Tukielekea katika nyumba ya Alhabib As-Sayyid Saleh Jamalullail ambao kwamba iko opposite tu na Masjid Riadha. Hii ni nyumba ambayo kwamba alikuwa akiishi Habib Saleh, ambao kwamba ilikuwa ndiyo sehemu akifundishia nao pia madarasa wanafunzi ambao kwamba walokuwa wakisoma wamepitia hapa, ndipo alafu kukawa na madaris ambao kwamba majengo ya riadha pale, msikiti ndo kama ule mnaoona, na kama tunavyoiona hii nyumba ndio ilikuwa ni nyumba ya Habib Saleh. Naam, Alhabib kidogo bwana, njoo tusaidie. Je, waweza ukatueleza na ukatuambia chumba kama hichi cha Alhabib Sayyid Saleh Jamalullail kilikuwa ni chumba cha sehemu ya nini?
Naam, naam. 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 Naam, hiki chumba chake hiki kilikuwa ni chumba ambacho cha chumbani ya kulalia, ila baadhi ya hizi fimbo zake hapo ni kama zawadi ambazo alikuwa analetewa na wageni.
Sehemu ambayo kwamba alikuwa akilalia. Naam. Mashaallah, hizi okay.
Hizo fimbo hapo. Na pia kuna vidole hapa juu.
Ndio
Alama za vidole hizi ni zake, naambiwa mara mwisho mwisho wanafariki alikuwa ameshika hapo, alikuwa anakandika nyumba yake.
zake, ndio. Mashaallah, mimi nishawahi kuja, lakini hii sehemu ya vidole hapa nadhani ni mwanzo naiona, na hapa ni sehemu ambayo kwamba alikuwa akilala, nadhani na ahli yake alikuwa ni sehemu ile.
Ana kinapumzika. Ni kule sawa sawa.
Mashaallah, tabarakallah, bismillah.
Na hilo sanduku kama unafahamu ni sanduku la vitabu vyake na nguo zake baadhi, lakini zimeondolewa kwa sasa sababu kwenye zihifadhiwa.
Naam, zimeweza kuhifadhiwa inshallah, mashallah.
Sawa sawa.
Na sehemu kama hii ni sehemu gani?
Na hii sehemu ni sehemu ya dawa, alikuwa anatengenezea dawa.
Ndio,
Ni chumba maalum kwa ajili ya dawa hiki chumba chake.
nadhani chupa zile pale.
Baadhi ya chupa na baadhi ya chupa nyingine kule kwenye kabati kule.
Ndio,
Kwa hiyo ni chumba chake maalum kwa ajili ya dawa.
mashallah.
Naam.
Na kuna sehemu ambayo kwamba naambiwa niingie na mjukuu wake ambaye kwamba ni Abdurrahman,
Naam, naam.
kwamba kuna sehemu hapa kulikuwa na kibao chake ambapo kwamba alikuwa special akiswali swala ya dhuha.
Naam, naam. Sawa sawa.
Ilikuwa ni sehemu gani?
Naam, sehemu yake ambayo alikuwa anaswalia kibao chake ni hiki hapa.
Okay.
Ni sehemu maalum kwa ajili ya swala za sunna, ndio alikuwa anaswalia hapa.
Swala ya sunna ilikuwa ni hii, ndio mbao ambapo kwamba ilikuwa ikitumika.
Ndio ambayo alikuwa maalum kwa ajili ya kuswalia.
Kwa hivyo utaniambia kwamba sehemu kama hii nilokelia ni sehemu ambayo kwamba alikuwa akiswali Habib Saleh, na kibla itakuwa ni hivi.
Naam. Naam, naam. Ni hivyo kibla ni.
Mwenyezi Mungu atupatie baraka zake inshallah.
Amin ya rabbal alamin.
Mbao kama hii haijaoza mpaka sasa, iko mpaka hivi leo tunavyoona.
Haijaoza mpaka hivi.
Kunao watu wanapokuja sehemu kama hii wanatabaruk kwa kuswali raka mbili pia wao inshallah.
Swali. Sawa sawa, naam.
Na labda hii iweze kutuambia ni mimbar ama ni
Hii sehemu ni sehemu ambayo madrasa.
hii hapa.
Hii sehemu ni sehemu ambayo alikuwa anawekea baadhi ya vitabu na viatu chini kwa chini. Hii sehemu madrasa yake ambako alikuwa anafundishia. Kwa hiyo hapa tulipokanyaga kote hapa ni maeneo ambayo alikuwa anafundishia katika kufundisha wanafunzi wake. Basi barakallahu fik.
Ndugu zangu watazamaji, ni kumbukumbu hizo za watu wema waliotangulia, kama vile tunavyofuatilia kumbukumbu za watu ambao wamefungamana na dunia, wachezaji wa mpira, wachezaji wa basketball na wachezaji wengine. Na pia sisi tuna haki kuweza kufuatilia nyayo na kumbukumbu na athari za watu wema waliotangulia, watu ambao ni wacha Mungu. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.